Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, wanamuita Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady ameweza bwana kuposti hapa picha zake kama 10 hivi, na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Zari kiukweli ni mzuri bwana. Zari ni mzuri, mzuri mpaka mzuri tena. Wanakuambia kwamba Zari Boss Lady anakuambia kwamba ni binti wa Kiganda ambaye amemixiwa na Indian masala. Unaona bwana kwamba yeye ni binti wa Kiganda lakini kuna chembe chembe za Kihindi kwenye ukoo wake. Unaona bwana, na tunaona hata yule baba yake jinsi ambavyo alivyo. Unaweza kuona kabisa kwamba yes, yule sio Mganda, yani ile complete inaonekana kuna windi ndani yake, sura yake jinsi ambavyo imekaa na nini. So yeah, ndio maana Zari Boss Lady kila siku aga analisemaga hilo kwamba yeye bwana jamani ni binti wa Kiganda lakini mwenye asili ya India, binti wa Kiganda lakini pia kuna chembe chembe za India. Nani huyo anasema hivyo? Mbosso anasema sijui ni lini watendale mwenye chembe chembe za India. Manake Zari the Boss Lady pia ni hivyo hivyo, ana chembe chembe za Uganda lakini chembe chembe za India. Haya bwana, sasa ameweza kuposti hizo picha katika muonekano huo mzuri, ampendeza kwelikweli. Hapo ukimwangalia Zari ndo unaweza kusema yes, kweli huyu binti kuna uindia ndani yake, kuna uwindi ndani yake, jinsi ambavyo alivyo, kapua kake, rangi yake, watu wanamsifia sana Zari Boss Lady, wanamwambia ni mwanamke ambaye ana rangi moja, yani si tu ya kwenye makamera kama ambavyo walivyo watu wengine kwamba bwana kuna kuwepo na rangi yake ya online na kuna rangi yake ya live. Zari Boss Lady yeye yuko hivyo. Zari Boss Lady ana rangi moja, hata ukikutana naye live hivi rangi yake ni moja mwili mzima, iko safi, rangi safi inateleza. Ndio maana wanamwambia Shakibu, unakula vitu bwana, unakula vitu mzee. Unakula vitu japo watu wanasema kwamba wewe sijui umeolewa mara sijui nini, lakini wewe ndio unajua unakula vitu. Unaona bwana, na watu wanasema pia kwamba Zari Boss Lady anampenda yule kijana kwa sababu anapenda vijana kwa sababu vijana ndio wanapeleka moto, yani kama sisi hivi. Unaweza kushangaa hivi, mimi niko hapa tunatangaza mzee, kesho nimekula shavu tap, niko nyumbani kwa Zari Boss Lady, mnaanza kushangaa. Haya bwana, hapa Zari Boss Lady baada ya kupost hizo picha, huyu akaja akasema damn, Zari is a fine girl, cutie for kwamba cutie for days, kwamba bwana Zari Boss Lady ni mtoto mzuri sana, mtoto mzuri sana. Huyu akaja akasema kwamba mixed of Indian masala ni moto, wale half Indian masala kujeni hapa. Akawatage pale kuna Wahindi hapa baadhi, akawatage akawambia kujeni hapa. Huyu akaja akasema yo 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 yo, anasema tumeitika yes. Hebu acha niwaangalie hawa kama kweli ni Wahindi. Of course hawa ni Wahindi ambao amewatagi hapa. Anasema kwamba wale ni half Indian, half Indian masala, so amewatagi hapo. Huyu akaja akasema kwamba let's be inspired, not intimidated. Mwingine pia akaja akasema boss lady unazidi kuwa mdogo kila uchwao. Anasema much love kwako Zari the Boss Lady, akaweka emoji ya love. Kwamba bwana Zari the Boss Lady anazidi kuwa mdogo kila kunapokucha, kila kunapokucha. Zari the Boss Lady anazidi kuwa mdogo, haongezeki umri. Umri wake unazidi kuwa mdogo. Unaona bwana, watu wanazeka. Mtu unamkuta na miaka 25 lakini mzee. Kama ambavyo wanasema kwamba Fantana ana miaka 25 lakini sura yake ukimwangalia ni mzee, mzeka, lakini no, yani ile ni rangi. Tunajua watu wanavutiwa pia na rangi. Zari Boss Lady ana rangi nyeupe, ndio maana anaonekana yuko safi safi. Yule ana rangi nyeusi, so watu wanamuona kama mzee, kumbe ni rangi tu. Huyu akaja akasema kwamba you are so beautiful my queen, I love you, big my big baby, kwamba I love you big my big baby. Okay. Huyu akaja akasema kwamba sophisticated with a heart of, akaweka emoji ya love. Sophisticated, wanaita jamani. Haya bwana, kuna sasa kwamba Anasema kwamba kiukweli huyu ndo mwanamke anayepaswa kuwa malikia. Anasema kwamba ni mwanamke asiyekubali kushindwa, mwanamke asiyekubali kuchalenjiwa au tunasema hivyo, na mwanamke siku zote ambaye anaongea point, siku zote yuko on point. Naona bwana kwamba huyu ndo anapaswa kupewa cheo cha umalikia kwa sababu ni mwanamke ambaye hakubali kushindwa, mwanamke ambaye hakubali kuchalenjiwa, mwanamke ambaye siku zote yuko on point. Kwa sababu kwamba mtoto mzuri Zari Boss Lady, mzuri mzuri mno, karibu Birmingham. Anasema tunakukaribisha kwa hamu. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba this was my favorite dress. Anasema during the show you looked so awesome. Mwingine pia akaja akasema kwamba my future career. Akaja akasema Zari Boss Lady wewe tunakupenda mno. Zari Boss Lady wewe tunakupenda mno. Yakaja akasema ladies and gentlemen. Akaweka kwamba akaweka emoji za dash dash kwa sababu kwamba looking so gorgeous. Mwingine pia akaja akasema nampenda sana Zari Boss Lady tu, hata Mungu anajua. Nampenda sana Zari Boss Lady, hata Mungu anafahamu, hata Mungu anajua kwamba mimi kwa huyu mtoto sijiwezi. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba the source is always good to you. Mwingine pia akaja akasema Mrs Wasafi. Eti Mrs Wasafi. Kwa sababu kwamba kitovu kama kitovu, komesha mama, kitovu inawanyima usingizi. Ya, ni mashabiki hao. Anasema kwamba kitovu kama kitovu, komesha mama, kitovu watu kinawanyima usingizi. Kitovu watu kinawanyima usingizi. Do, haya bwana jamani. Mimi nisiwe mwongeaji sana. Wewe sijui una maoni gani? Hebu weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.